Yes.
Turudi kwenye Pop It, ngoma yako.
Oh, yeah.
Kuna line unasema pesa ya mtu sumu. Hii line pia imeleta maswali mengi sana. Imekujaje hii line pesa ya mtu sumu? Kivipi?
As Vina.
Pesa ya mtu sumu.
Sumu.
Yeah, hapa kila
Eh.
Mtu una sumu?
siku sio pari kwa msimu.
Ndio maana sasa nataka kujispoil mwenyewe.
Pesa ya mtu tu.
Eh? Ishawahi kutokea hii mpaka ikaja line kama hii hapa? Maybe kuna experience.
Umekumbuka mimi nikwambia nyimbo kaandika jina yako. Yaani mimi hapa nina cha kujitetea.
Ah no, unajua jina yako anaweza kaandika, lakini pia kuna yes.
Kwa maelekezo yako.
Kwa kweli sijui. Yaani I don't know. Pesa ya mtu mimi haijawahi kunitokea puani. Kwa hiyo sifahamu.
Yeah.
Yeah, lakini ni nyimbo, yani nyimbo tu tuna vibe vina nini hivi
Oh yeah? All right.
Yeah, unajua
vimeenea hapo.
Nataka pia nikuchukue April 13 mwaka huu hapa.
Kulikuwa kuna nini?
Ulienda IG Instagram ukasema najikuta na tabasamu tu sana siku hizi. Chochote Mungu anachokifanya kwangu kwa sasa nashukuru mno. It seems like toka mwaka umeanza umekuwa ni mtu wa furaha tu na unamshukuru Mungu, like you're grateful and stuff like that.
Kusema kweli Mungu ni mwema siku zote tunasemaga, and so far yani nipo katika sehemu ambayo ya maisha ambayo kwanza nina amani sana, kuanzia amani ya moyo mpaka yani nina amani, nina furaha, naamini katika vitu ambavyo nimewahi kumwomba Mungu niwe navyo, asilimia nyingi sana vimekuwa, na namshukuru. Anasema usisahau kushukuru ukishapata kile ambacho unakiombea ama umekiombea ama umekiomba. Kwa hiyo ndio hivyo, yani maisha yamekuwa yani alhamdulillah yamekuwa kidogo yana amani, yani I'm just in a very good place in my life right now.
Amani ya moyo tofauti na kipindi cha nyuma ambapo ilikuwa.
Yeah, like so tu amani ya moyo, yani like my life is very peaceful. Kuna vitu vingi ambavyo siko navyo and niko sawa, niko very good. I'm in a very good position
chezea wazee wewe.
Oh yeah.
Oh.
in my life.